Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta tumekutana kupita nafasi zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada FAHYMA na shabiki mmoja hapa anajiita Nicole Machugu. Nicole Machugu bana, yeye amejitokeza kwenye peji ya Instagram ya mwanadada FAHYMA baada ya FAHYMA kuwa ameposti picha yake safi akiwa amependeza kwelikweli, akiwa bulbul, lakini watu wanasema kwamba huyu dada atakuwa ni mjamzito kwa sababu ya maziwa yake jinsi ambavyo yanaonekana. Wanasema kwamba before huyu dada hakuwa hivi, maana yake muonekano wake haukuwa wa namna hii, lakini this time ukimwangalia maziwa yake yamekuwa makubwa, kwa hiyo wanahisi kabisa huyu dada atakuwa ni mjamzito, atakuwa ana mimba. Sasa huyu hapa bana, yeye huyu Nicole Machugu alikuja kucomment kwa mwanadada FAHYMA, yeye akisema kwamba RAYVANNY analazimishwa kuwa na FAHYMA, lakini FAHYMA ndo anaonekana ana force penzi, lakini RAYVANNY hana shida kabisa na huyu mwanamke, yani kashamfutilia mbali, ila basi tu anamua kuwa naye kwa sababu kazaa mtoto, anashindwa kumwacha kwa sababu ya yule mtoto. Anasema kwamba kama asingekuwa ni mtoto basi FAHYMA asingekuwa na nafasi kwa RAYVANNY. Nicole Machugu amekuja sasa kwamba mimi nasubiri tu siku ya kutoleana siri. RAYVANNY sio mtu, endelea kutupostia vichuichui vidogo, na ukiangalia vizuri kwetu sisi watazamaji, wewe ndio unaonekana kabisa unamforce RAYVANNY au Red Bull akupende. Alafu mtu akacheka. Asa kwamba anasubiria tu siku ambayo itafikia hatua RAYVANNY pamoja na Paula, sorry, na FAHYMA wataanza kutoleana siri. Mtu aendelee tu kujipostia vichuichui vidogo vidogo, lakini ukiangalia vizuri, ukiangalia kwa jicho la tatu unamwona FAHYMA ndo anaonekana amempenda mwamba RAYVANNY, lakini RAYVANNY hana muda wa kuwa na huyu mwanamke ambaye ni FAHYMA. Sasa FAHYMA bana akaja akamjibu Nicole Machugu akamwambia kwamba hakuna mtu anemforce dia, kwa sababu anasema kwamba FAHYMA inaonekana kabisa wewe unamforce mwanaume, unamforce RAYVANNY akupende, lakini FAHYMA akamwambia kwamba hakuna mtu anaforce dia, chui ndo kashapenda, chui ndo kashapenda, alitoka kuwinda akisharudi bandani. Huyo ni mwadada FAHYMA anamjibu huyu Nicole kumwambia kwamba hakuna mtu anaforce dia, chui ndo kashapenda, alitoka kuwinda kisharudi bandani. Kwa maana yake kule ambako alikokuwa ameenda kwa mwanadada Paula, alienda kuwinda, alipowinda amewinda amewinda, mwisho siku amepata mawindo yake alikuwa anatafuta, akabidi kurudi bandani haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo FAHYMA anajivunia kweli kweli. Ndio maana watu wanamwambiaga FAHYMA, wewe acha kujikuta ndio unamsifia mwanaume kiasi hiko. Mwanaume asifiwagi hivyo. Mwisho wa siku anapata kichwa, anajaa, anakuja kukuacha. Cha msingi wewe play part yako. Acha kujikuta unamsifia sana mume wako, akija kukuacha utakuja kuumia zaidi na zaidi. Wasema kwamba nice response mama, uko vizuri kweli kweli. Wasema strong woman on earth, wewe ni mwanamke jasiri sana. Yaani mimi nimependa jibu lako. Hao wenye vielehele na midomo midomo sometime ni kuwakatisha tu hewani, wasiendelee kufuatilia maisha ya watu, wapuuzi tu, hawajielewi, hawana maana yoyote. Wasema kwamba da, kweli jibu konki, nimependa jibu lako la moto kweli kweli. Nadhani watajifunza next time, si kushobokea kila mtu. Wanasema kwamba safi kabisa, jibu zuri. Sanamu lako lijengwe kipenzi, maana umejua kunifurahisha kweli kweli kwa jibu lako hilo, jibu la moto. Wanasema kwamba wewe waambie hao safari hii utaadhirika. Save this comment. Wasema kama kasharudi kumbe ni unyama mwingi sana, lakini kumbuka wanaume wanabadilika sana dadangu. Wasema kwamba asante mama, nilitaka nimjibu mimi, sema umeniwahi. Jibu zuri sana, nadhani hawezi tena kurudi kuleta mdomo mdomo wake hapa kwenye peji yetu ya Instagram. Wasema kwamba nice response my family. Wasema kwamba wewe jibu zuri sana, wenye midomo midomo ni kuwakomesha kama hivi.
Wasema Nicole, ni kweli lakini hayakuhusu. Dada, fanya unayoona yako sawa kwa upande wako, usiingilie maisha ya watu. Maisha ya Fahyma wewe yanakuhusu nini? Pambana na maisha yako na familia yako. Fahyma mwacha abaki kuwa Fahyma, na wewe pambana na cha kwako. Wasema kama Fahyma, nimekubali jibu lako zuri sana. Wenye midomo midomo kama hawa, next time ni kuwakomesha kama hivi hivi. Wasema wambea tunatunza kumbukumbu, bila muda basi ni swala la muda tu. Ipo siku utarudi tena kulia hapa Instagram baada ya kuwa umeachwa. Wasema kwamba wambea tunatunza kumbukumbu tu, wala hatusahau. Wasema kwamba asante mama, nitaka nimjibu na mimi hivyo hivyo, ila kwa sababu umeniwahi hamna shida. Ila huyu mwanamke ana kelele kwelikweli, anakujaje kukwambia mambo ya hivyo wakati sisi tumeshaamua kumpenda mwanaume wetu. Wasema mauti ndio fimbo, ipo siku utatamani hizi picha ufute, ila utakuwa umechelewa sana. Kwamba hizi picha ambazo unaziposti kwenye page yako ya Instagram, ipo siku utatamani uzifute, lakini utakuwa umechelewa sana. Wasema subhanallah, wasema wewe na wewe ondoa laana kwa peji za watu. Wasema kwamba kwa nini na wewe upo hapa, ukifa Mungu atakuuliza kwa nini uliangalia badala ya muda huu ulishindwa kutoa mawaidha. Wanasema kwamba du, wanazengo mjuagi kuniangusha, mmemshambulia kweli kweli. Wanasema kwamba da, kwa hiyo wewe umejia nini kwenye hii? Wanamshambulia huyu mwamba ambaye amesema kwamba Fahyma itafikia hatua atajuta kwa nini alikuwa anaposti picha kama hizi, wakati kuna vitu vingi itakuwa posti vya kumshukuru Mwenyezi Mungu na sio kuposti picha kama hizi. Kiama kiko njiani na uwe makini sana, kisije kakukuta ingali bado haujatubia dhambi zako. Huyo jamani ni mwanadada Fahyma. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka umetoka hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa wewe unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe baada ya kama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo kumoja kisha kabisa kuja taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuleta update zote ambazo sisi daily tunapita nazo. Tukutane baadaye ndapo ja akibless. I see you once you see me, once God bless. Tukutane baadaye tena kwa info za kutosha zaidi. Bye.